Nataka kukasirika, nasikia kukasirika.
I want to get angry.
Nasikia kukasirika.
I feel like the rage is coming.
Ujenzi wetu wa hema
Our construction of the tent
tayari unaendelea.
already continues.
Uwanja umeisha rekebishwa.
And the grounds have already prepared.
Ninaamini pale watu wa greda, Michael, Mr. Michael pale mmeshamaliza kazi pale. Mmemaliza, mmesawazisha. Amen. Bado inaendelea kesho. Haya, kama mnavyoona, naona mvua ilinyesha pia, sijui ni mvua, lakini uwanja umerekebishwa tayari kwa ajili ya kuwekwa greda, kuwekwa tent pale.
As you see, rain also rain, but the ground is already prepared for the tent installation.
Pigia Yesu makofi. Yale makontena unayoyaona pale ni matenti tayari yako pale kwa ajili ya kazi.
Clap your hands to Jesus. The container that you see, there are the tents already there for the work.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful clap.
Nasema pigia Yesu makofi mazuri ya juu.
Say, clap your hands to Jesus, good claps.
Na wiki hii nitakuwepo hapa kwa ajili ya kukamilisha vitu.
And this week, I'll be here to fulfill things.
Wapo wanaosimamia, lakini nitakuwepo pia
There are those who are dealing with it, but I'll be also there.
kila hatua inayokwenda.
Every step that is going on.
Tunataka bati zizungushwe uwanja mzima
We want the iron sheets to be surrounded the whole ground
kabla ya kuanza matengenezo na ujenzi pale ndani.
before the construction and every installation begins inside.
Tunataka kila kitu kiwe kwenye viwango.
We want everything to be in the standards.
Nataka mpaka chooni unaangalia au unasikiliza ibada inaendelea.
I want even in the toilet you watch or you listen, the service continues.
Sawa sawa.
Okay.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Hema litakuwa pale,
The tent will be there and everything will be right.
kila kitu kikae sawa. Mkono wa Mungu ukawafanikishe.
May the arm of the Lord prosper you.
Baraka za Mungu ziwe juu yenu na mkainuke na kuangaza.
May the blessings of God be upon you. May you arise and shine.
Kwa jina, pigie mwanaume Yesu makofi.
In the name of Jesus. Clap your hands to the man Jesus.
Lile eneo ni nzuri sana kwa upepo,
That area is very good for the wind.
lakini tunaweka na feni zingine nzuri za kutoka nje
But also we put good fan from outside so that when you sit inside, you feel well.
ili uwe ukikaa ndani unasikia vizuri. Na wiki hii tunaagiza nyasi sio kama hizi, carpet ya nyasi sio hizi, zile ambazo ni kubwa zitakuwa hema zima.
And this week we are ordering the grass, not like this, the carpet of the grass, which are big. They'll be in the whole tent.
Tayari tunaanza kuzilipia wiki hii.
Already we begin to pay this week.
Kwa hiyo ukifika kutoka nyumbani hakikisha unajikunguta vizuri miguu.
So when you come from home, make sure you
Sawa sawa. Tutakuwa na maeneo hapo nje ya kukunguta miguu ili ukiingia unaingia vizuri.
we have areas still outside. You prepare your legs to enter it well and clean.
Sema amen. Sema hallelujah.
Hallelujah.
Na tunataka pale ndani ya hema
We want in the tent to have the road.
kuwe na barabara. Maana wakati mwingine watu kutoka mbali mpaka ukuleta injili, hautasimama kule.
Because sometimes people to come from far to bring the gospel. You won't stand there.
Tukiamua tutaweka mpaka vigari vidogo unakuleta hapa.
We even put these small cars to bring it at the altar.
Nikikasirika.
If I get angry.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna vigari vya umeme vile vidogo kama vigari vya uwanja wa golf, kinakutoa kule, watu wa injili kutoka kule wanaletwa mpaka hapa, kutoka kule wanaletwa mpaka hapa.
Electrical cars, small, like those of the golf clubs. It takes you from there. People of the gospel, they'll be brought.
Kama kuna jambo la watu kuokoka au kufanya nini, kutoka kule, ili twende haraka.
If there's anything people to be saved from there, so that we may go quick.
Sema amen.
Say amen.
Twende hata watu wa sadaka, ili wasihangaike sana kukimbia kutoka mita 200.
We go quick. Even the people with offering, so that they may not run from 2 meters, 200 meters.
Wakishafanya kule, mmalize kiongozi wa kule, kile kigari kitakuja.
After they are done, that car will be coming.
Ni vizuri
It's good to go with standards.
kwenda na viwango. Sema amen.
Say amen.
Wangapi wanasema ndio?
How many say yes?
Ifanyike isifanyike,
Should it be done or not?
iwe isiwe,
Should it be or not?
itakuwa kama nilivyosema katika jina la Yesu.
It will be as I've said in the name of Jesus.
Aha.